So Dkt. Mtazamaji, moja kwa moja naungana naye na mbunge wa Sirisia Bwana John Waluke atueleze mengi zaidi kuhusiana na hali inavyoendelea kwa hivi sasa, hasa vituo vya habari KTN, Citizen na NTV. Bwana Waluke, hapo jana mahakama iliweza kutoa amri labda tuweze kuwashwa, tunasema kuwashwa sisi katika upande wa vyombo vya habari, na upande wa serikali unaonekana kama umekaidi amri hiyo. Je, kimtazamo wako wewe ni umetoka upande wa Jubilee, si ndio?
Yes, mi ni Jubilee Member of Parliament. Tena ni chairman ya Jubilee in Bungoma County. Yeah.
Basi mbona mmeweza kukaidi amri ya mahakama
No, siwezi nikasema kwamba serikali inaweza kukaidi amri yoyote.
kama serikali?
Vile unajua kama iko mtu ambaye anaheshimu constitution ama sheria za nchi hii ni party leader wa Jubilee na ni rais wa nchi hii. Ni mtu ambaye ako na heshima sana kwa katiba ya nchi. Nafikiri hii vitu ilifanyika akiwa nje, akiwa Ethiopia, na labda Attorney General ama government advisor anaweza kuwa hata alifanya kabla kusek any information ama orders from above. So siwezi nikasema kwamba serikali, unajua serikali ni wewe, hata wewe ni part of government. Serikali ni wewe na mimi na huyu. Yeah, so sisi sote ni serikali ya nchi hii. Lakini ukiingilia ndani kindani, maybe advisor wa serikali labda ndiye mwenye makosa.
Naam.
Yeah.
Naam, umesema kwamba rais hakuwa wakati huo amri hiyo ikitolewa kwamba vituo vyote vitatu viweze kuzimwa, lakini tangu aje imekuwa kama siku tatu hivi, lakini hatujamsikia rais akizungumzia kuhusiana na swala hili. Inamaanisha kwamba analiunga mkono kwa stesheni hizo kuzimwa?
Hatuwezi tukasema kwamba ameliunga mkono. Hata wewe unajua President Uhuru vile yako ni mtu ambaye anaheshimu, mimi namjua zaidi, lakini namjua kama ni mtu ambaye anaheshimu katiba ya nchi hii sana na mtu ambaye anaheshimu sheria ya nchi hii.
Simjui, wewe ndo unamjua zaidi.
Nikionyesha mfano, ilikuwa hata wewe unajua vile uchaguzi ulikuwa mwezi wa 8. Wakati kesi ilipelekwa kotini, Uhuru alionyesha dunia ya kwamba yeye pamoja na msaidizi wake William Ruto kwamba wanaheshimu katiba na sheria kuliko kitu kingine na ama kuliko mtu mwingine yeyote. Hiyo ndiyo ilionyesha ishara ya kwamba kila mtu akajua kwamba President Uhuru na William Ruto wanaheshimu katiba na sheria ya nchi. Angekuwa mtu mwingine, hata kama mimi singekubali. Singekubali nimeshinda kura alafu niachilie. Mimi sina roho aina ile, lakini Uhuru ako na hiyo roho, alisema wacha mambo ya kura turudie.
Kwa hivyo kimtazamo wako ni kwamba unaunga mkono kwa televisheni hizo tatu kuweza kuzima?
Mimi siungi mkono lili kwa ajili ya tulitaka hata mpaka saa hizi najua hii kitu mtafunguliwa labda, I mean television zitafunguliwa labda leo. Na mimi sifurahii kwamba tukae bila unajua hii ilikuwa ni enzi ya zamani. Enzi ya kisasa inatakana media iwe free na iwachiliwe iangaze vitu ambavyo vinaendelea kwa nchi yetu. Na nilisema hapa awali, nimekuwa hapa asubuhi nikasema ya kwamba mimi ningependelea media zote zifunguliwe.
Naam.
Tunataka tuone media huwa inaonyesha makosa. Hata mimi nikifanya media inaweza kuonyesha hiyo saa yoyote, lazima wamekimbia wamenifikia na wanaonyesha wananchi wa Kenya kwamba hata watu yasirishe kwamba mbunge wenyu amefanya hili na hili. Kama aswa wale vinara watatu waliojificha kutokuwa na Raila. Mimi nilitaka nione hawa watu pahali walikuwa kwa manyumba zao kuliko kudanganya wananchi ya kwamba walikuwa wamezuiliwa na polisi, na serikali haikuwa imezuia, walikuwa wame withdraw security yote. Sasa uongo kama huo tulitaka uonekane, lakini
Lakini hamngeweza kuona manake mmetuzima.
hiyo ndio nasema.
Mbali na hayo, nyinyi kama wabunge mmefanya nini kuhakikisha kwamba jambo kama hili limeweza kutatuliwa? Manake hatujawasikia mkizungumza mkisema kwamba ni jambo ambalo halikustahili kufanywa.
Tumeongea hata tukiwa, mimi nilikuwa Mombasa kwa komiti na kama wabunge tuliongelea hili jambo kusema kwamba Sio bora kuzuia media. Juu kuna mambo mengi tunataka tuone. Hata sisi tulikuwa tumetarajia sana kuangalia hiyo, kuona mkionyesha ya kwamba vile inaendelea. Yeah, but I'm very sorry about that. Poleni, lakini najua ya kwamba itafunguliwa na tungependa tuone kila kitu ambayo vile inaendelea. Kama saa hizi vile tumeona Lang'ata ni vijana vile wanataka ku riot, but nataka kuambia Wakenya ya kwamba waheshimu Wakenya wajue ya kwamba serikali iko. Hiyo ndio kitu labda kabila ingine ama hawajajua kwamba serikali iko. Tunataka Wakenya wajue ya kwamba hakuna vacuum kwa nchi hii, serikali iko. Rais wetu ni Uhuru Kenyatta na makamu ni William Ruto. Sisi Wakenya tukijua hivyo na tuheshimu serikali hiyo, utakuta nchi haiwezi kuwa na matata.
Naam.
Lakini wengi vile walikuwa kwa NASA wanafikiria bado serikali hayuko, I mean hayupo, na hiyo ni makosa makubwa sana ambayo Wakenya wanafanya. Juu sheria ikichukuliwa vile hawa vijana wanataka kufanya kule Lang'ata, sasa security ingilie, utakuta wengi watakuwa wameumia na kwa ajili ya mambo ya kiupuzi tu yao wenyewe.
Haya, mtazamaji, kwa hayo machache tunapumzika kidogo, tulipe madeni kidogo, alafu tarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende.